Siku ya leo Angel TV tumekuletea taarifa kuhusu sakata la mgogoro wa ardhi uliokuwa umelikumba kanisa la T.A.G lililopo Tunduma. Angel TV tumezungumza na mchungaji wa kanisa hilo Obedi Sichembe pamoja na mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa hilo Boniface Mwakabanje. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Mimi nilichokuwa nakijua kwamba kesi inayoendelea mahakamani ni ya huyu, ni kwamba ameshitakiwa huyu baba kwamba wale walioondoka wameondoka wakiwa na kimvuli cha kanisa lao la Redeemed, na yeye ameanzisha hapa kama kanisa la T.A.G. Sasa wanachomdai, wanamdai fedha ambayo walimpa kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa, wakijua ni kanisa la Redeemed. Kwa kesi ambayo ilikuwa mahakamani ni ya kudai fedha zao ambazo wanaona walimpa mzee. Lakini wakati huo mimi nikiwa mwenyekiti wa ujenzi wa hilo kanisa lililoanzishwa hapa, sikuwahi kuziona hizo fedha ambazo mzee alikuwa anadaiwa, kwa sababu kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa ujenzi, kwa vyovyote vile ningeziona fedha wakati zinaletwa ambazo tunafanyia mradi wa ujenzi, lakini sikuwahi kuziona.
Labda ulijaribu kumuuliza mchungaji Sichembe kuhusiana na hizo pesa?
Nilimuuliza na nilikuwa nauliza tu kupata uthibitisho, kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa mshirika ambaye pia nilikuwa na nafasi hiyo ya kuwa makamu mwenyekiti wa ujenzi, lakini kiuhalisia nikiwa najua kwamba hizo fedha hazikuletwa kwa sababu vyanzo vya mapato ya hapa kanisani mpaka mnafanya ujenzi unakuwa unaviona. Sisi kama viongozi wa miradi ndio tunao proposal namna ya kupata fedha, lakini baba nilivyomuuliza alikuwa amekataa, na mwisho wa siku ndio kilichopelekea yeye kushinda kesi mahakamani, kwa sababu kweli ni kwamba fedha hakupewa.
Okay, baada ya kushinda kesi mahakamani, labda upande wa pili wa hao jamaa waliojitenga, hakuna hatua nyingine ambayo walijaribu kuichukua, labda kukata rufaa kwenda sehemu nyingine, mpaka saizi mgogoro uliishia wapi?
Kwanza rufaa ziliwahi kukatwa kwa sababu hii kesi kama ninavyokuambia tumesimama ujenzi zaidi ya miaka 10. Hii miaka yote ni kesi ilikuwa mahakamani. Lakini ilipokuwa inatolewa hukumu ambazo inaonekana mchungaji ambaye ni Obed Sichembe anashinda ile kesi, upande wa pili walikuwa wanakata rufaa. Lakini ninachokijua sasa, kwa sababu nilikuwepo hapa kanisani, bado kulikuwa na jitihada zilizokuwa zinafanyika nje na mahakama ambazo walikuwa wanajaribu kufanya watu ambao wengine ni wachungaji, wengine ni watu maarufu kwenye mji huu, kuhakikisha hili swala linaisha ukiacha kesi kuwa mahakamani. Kwa ziko jitihada ambazo zilikuwa zinaendelea nje na mahakama. Nafikiri ndizo zilizokuja kupelekea mwishoni baada ya hukumu kutoka kwamba mzee Sichembe ameshinda hii kesi, watu wa upande wa pili kuacha kulingana na kile sasa ambacho walikuwa wanashauriwa na watu wengi kwamba nyinyi ni watu wa Mungu, acheni haya mambo ya kesi. Kwa nini? Kwa sababu hata pale, hata kama mzee Sichembe yuko pale, lakini si bado watu walioko pale mahali pale bado panafanya kazi ya injili, hapajabadili matumizi. Kwa nini muendelee kuvutana mahakamani? Lakini pia lazima ujue kwamba ujenzi wa awamu ya pili sio kwamba ulikuja kuanza baada ya kesi kuisha. Ujenzi wa mara ya pili tumekuja kuanza bado kesi ikiwa mahakamani, pamoja na kwamba tulisimamishwa tusijenge. Mimi nikiwa niko gerezani wakati hili jengo limesimama sasa hapa, kumbuka ni zaidi ya miaka 8. Mimi nikiwa niko gerezani, sikumbuki tarehe, lakini nikiwa niko gerezani ni 2019. Niliona kama maono niko gerezani, Mungu akasema na mimi ni jioni mida ya saa 10. Unajua kule gerezani kuingia ndani, gerezani tulikuwa tunaingia saa 9, saa 8. Mida ya saa 10 nikiwa nimekaa gerezani, Mungu alisema na mimi hivi nikiwa nimekaa kwamba jengo lile la kanisa kama halitaisha na wewe upo, hali yako haitakuwa nzuri ya kimaisha. Sasa nilivyosikia sauti hii Mungu akiwa anasema na mimi nikiwa gerezani, kuanzia hapo nikawa muda wote ambao niko gerezani nikikumbuka swala la ujenzi wa kanisa, kwa kweli nilikuwa sijisikii vizuri. Baadaye namshukuru Mungu nilikuja nilitoka gerezani. Na baada ya kutoka gerezani nimefika hapa, nimeendelea na shughuli zangu za ushirika. Baba mchungaji wa hapa, mimi kama mtoto wake, alikuwa ananipa vipindi vya kuongoza kanisani. Siku hiyo nilitamka kanisani kwamba jamani, mimi Mungu amenitokea nikiwa gerezani kwamba hili jengo tuanze ujenzi hata kama kesi haijaisha. Tuendelee kujenga hata kama kesi haijaisha mahakamani.
Okay, lakini kwa mtazamo wako wewe binafsi, Kwa kulimaliza hili swala la mgogoro wa ujenzi wa kanisa ambao pia inawezekana ikawa ni changamoto kubwa kuliko zote ambazo mlikutana nazo wakati wa ujenzi, ni kipi ambacho binafsi ulikuwa unakiona kinaweza kikawa ni sababu kubwa iliyokuwa inapelekea pengine kanisa kuto kusimama?
Kanisa kuto kusimama, sikuona sababu ya msingi kwanza ya kanisa kusimama, kwa sababu shughuli hii ambayo tunaitengeneza hapa ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ilikuwa hata kama kesi iwe imetoka kwa hukumu vyovyote vile hukumu itakavyokuwa imeamua, iwe watu wa upande wa pili wameshinda kesi, iwe watu wa upande wa kwanza wameshinda kesi, bado hapa pangebaki kuwa matumizi ya kwa ajili ya Injili. Hakuna ambaye angefanyia kitu kingine chochote nje na kanisa. Kwa ujenzi haukuwa na sababu ya kusimama, kwa sababu hata wangeshinda wale wa Redeemed ambao wameondoka, bado hapa wangepafanyia kazi ya Mungu. Na hata mchungaji aliyebaki hapa hakubadili matumizi ya hili jengo. Alikuwa anafanyia shughuli ile ile ambayo tangia Mungu amemuita kuwa kwenye mji wa Tunduma, bado alikuwa anafanyia kazi ya Injili. Na walio wengi wale walioondoka, waliokuwa wanapinga mzee sasa asimame asiendelee, wameokoka kwenye huduma yake. Kwa nyongeza, ndugu mwandishi wa habari, ambacho ufahamu kwamba kwenye hili sasa ni kwa nini watu wasimame kutaka hiyo kazi isiendelee na nini. Pia lazima tujue kwamba shetani tunayepambana naye hajafa. Shetani yupo, ana milango mingi ya kuhakikisha anaingiza uharibifu wake ili kazi ya Mungu isiendelee. Kwa vyovyote vile yawezekana ni hila tu za shetani, alitumia mawazo ya huyu akatumia mawazo ya huyu kuhakikisha kazi ya Mungu haiwezi kwenda mbele.
Okay, ni njia zipi hasa ambazo mnazitumia kufanikisha ujenzi huu?
Kufanikisha ujenzi huu kiukweli, njia tunazozitumia tunamshukuru Mungu sana. Njia tunazozitumia kwa maana ya kupata fedha ili tuweze kufanikisha ujenzi ni kwa michango ya washirika wenyewe wa kanisa la Mahali Pamoja. Yaani washirika unaowaona kwenye hili kanisa ndio mradi mkubwa wa kanisa kuhakikisha hii shughuli inaweza ikafika hapa ilipo. Lakini pia kwenye ujenzi wa kanisa hili, sisi wenyewe kama washirika wa kanisa, ukiacha tu ujenzi wenyewe, kuna fundisho kubwa tumelipata kwamba Mungu kazi yake akiamua ifanyike ataifanya bila kujalisha mazingira yakoje, yawe ya washirika, uwe uchumi wao, uwe nini. Mungu akiamua kazi yake ifanyike, itafanyika tu bila kujalisha mazingira yalivyo. Kwa nini nasema hivi, ndugu mwandishi wa habari? Kanisa hili unaloliona la Mahali Pamoja linaloongozwa na baba yetu mchungaji Sichembe, washirika tuliomo humu pamoja na mimi ninayezungumza na wewe, kwa jengo hili tulilolijenga, ukiangalia na hali halisi ya maisha yetu ni vitu viwili tofauti kabisa. Ninavyosema hali halisi ya maisha yetu, yani kwa maana ya vipato vya sisi washirika tulioko hapa, kazi tunazozifanya na vipato vyetu, ukiangalia maisha ya mtu mmoja mmoja ni tofauti ya hiki tulichokifanya na uhalisia wa maisha yetu yalivyo. Kwa tumepata fundisho tu kwamba kazi ya Mungu haiwezi kusimama kwa namna yoyote. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kuhakikisha kazi yake inaendelea mbele.
Okay, wewe ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa hili na mpaka hapa lilipofikia halijakamilika. Ni asilimia ngapi ambazo zimesalia?
Kwa hapa tulipofikia na kwa jinsi hili kanisa linavyotakiwa kufika kwenye hali kabisa ya kusema sasa kanisa limeisha, huenda tunaweza tukawa na asilimia 60, bado asilimia 40.
Okay, hizo asilimia 40 tutegemee kukamilika ndani ya muda gani?
Nafikiri kulingana na kile nilichokueleza kwamba vyanzo vikubwa vya mapato ya kanisa letu kuhakikisha tunafanikisha ujenzi huu inategemea washirika wenyewe. Kwa hata kusema nitaje muda moja kwa moja kwamba kwa muda fulani tutakuwa tumekamilisha, bado nitakuwa nadanganya, kwa sababu vipato vya watu ambavyo viko mikononi mwao hatujavitunza sisi kama kanisa au viongozi wa miradi ya kanisa, ni ngumu kubajetia muda.
Ambacho kilikushawishi kama kijana kuanza kumtumikia Mungu au kilikusukuma sana kuanza kumtumikia Mungu enzi hizo ukiwa kijana?
Ni kweli nimeokoka nikiwa kijana na namshukuru Mungu mpaka kufika hapa ninaposema kijana wangu, Mungu amenisaidia sana kuokoka nikiwa kijana. Yaani kilichonisukuma kikubwa ni kwa sababu Injili nilikuwa napenda kusikiliza. Lakini pia hili kanisa unaloliona hapa ambapo naabudu leo ilikuwa ni njia ya kutoka nyumbani kwangu kwenda na maeneo ninayofanya kazi. Sasa kwa muda wote ninavyopita hapa Injili pia nilikuwa nasikia, lakini wakiwa na mikutano hawa watu wa kanisa hili, nilikuwa nahudhuria mikutano yao ya injili nje, walikuwa wanahubiri injili hapo nje, nilikuwa nahudhuria na kuja kusikiliza vizuri. Na hapo mwanzo mimi nilikuwa nasali kanisa la Lutheran KKKT, ndo nilikuwa nasali pale, lakini napo ilikuwa tu ni kusali kwa maana ya kwamba siku ambayo unaona kuna tukio fulani linakupeleka, siku ukijisikia. Sikuwa mshirika vile wa lile kanisa, japokuwa ndo lilikuwa kanisa langu kutoka utoto. Sasa ndani yangu mbegu ya kupenda kumcha Mungu ilikuwemo. Kwa nilikuwa na hofu ninapokuwa nalisikia neno la Mungu, nilikuwa ni mtu ambaye nina hofu. Kwa mwisho wa siku nikaamua kuja hapa kanisani kwa sababu nilikuwa nimepita karibu wiki nzima, kuna watu walikuwa wamekuja hapa, walikuwa wanafanya semina hapa, kwaya ya Parapanda ilikuwa imetoka Mbeya kwa mchungaji Mwaisabila. Sasa siku ya mwisho ya Jumapili wanayohitimisha ile semina, mimi ndo nilikuja hapa. Na walipokuwa wanahubiri wakasema anayetaka kuokoka, mimi nikapita mbele nikaamua kuokoka. Na ndo mtu pekee niliokoka kwenye semina ile yote walioendesha wiki nzima, na siku ya mwisho ya Jumapili niliokoka mimi peke yangu. Kwa namshukuru tu Mungu, nilisikia kitu ndani yangu kilichonileta siku hiyo nije hapa ibadani. Na nilipokuwa nimekaa kwenye kiti anamaliza mahubiri yule kijana Ruitiko, mtoto wa mchungaji Mwaisabila, anasema anayetaka kuokoka pite mbele. Kweli nilisikia msukumo ndani unaoniambia pita mbele leo uweze kuokoka. Niliokoka.
Okay, vijana wenzako sasa ambao bado hawajaokoka, la mwisho la kuambia pia.
Na washauri vijana wenzangu waweze kuokoka, kwa sababu pia mimi nilikumbana na changamoto kubwa sana baada ya kuokoka, kwa sababu pia mimi nilikuwa ni kijana ninayefahamika vizuri kwenye mji huu, kwa sababu ni mwenyeji, nimekulia hapa, na nilikuwa na vijana wenzangu wengi, tulikuwa maarufu kwenye huu mji, na nilikuwa maarufu sana kwa maana ya unywaji wa pombe. Nilikuwa mlevi sana, sio kidogo. Kwa hata wenzangu walipoona mimi nimeokoka wanapata hizi taarifa, nilishambuliwa sana. Wakasema unaokokeje ukiwa kijana mdogo? Kwanza huyu Boni inawezekana ameokoka kwa sababu hana hela, hawezi kuacha huyu pombe. Lakini unaacheje maisha haya? Unaacha wasichana. Boni ni mtu ambaye unafahamika hapa, una wasichana wengi, wengine umewapangishia vyumba nje na mke wako nyumbani. Nikamwambia mimi nimeamua kuokoka, lakini nataka niwaambie vijana wengi ili waweze kuwa salama kwenye maisha yao, hakuna njia zaidi ya wokovu, kwa sababu ndio kilichonisaidia. Wenzangu wengi ambao nilikuwa nao miaka hiyo, kijana wangu, tuna chenji dola hapo kwenye hoteli maarufu inaitwa Bush Baby. Waliokuwa wananishambulia mimi kwa nini nimeokoka, wengi leo hawapo. Kama tupo ambao nimekuwa nao kipindi hicho, tuliokuwa tuna chenji nao dola, hatuwezi kuzidi 6, zaidi ya watu ambao tulikuwa 100 na kitu hawapo. Lakini wokovu mimi umenisaidia, nafikiri na wewe unaniona nilivyo. Mimi ni mtu mzima hapa saizi, tofauti na unavyoweza ukanikadiria. Ni mtu mzima, lakini fikiria unavyoniona sasa ni kwa sababu ya kuishi ndani ya Kristo. Naonekana kijana mdogo sana, lakini hivi unavyoniona mimi ni mtu mzima sana. Nina watoto kama wewe, mimi nina ujukuu. Lakini ukiniona hivi nilivyo unaweza ukaona pengine ni kijana mdogo mwenye miaka 40, pengine 43. Hapana, mimi ni mtu mzima. Kwa wokovu una faida. Na nataka niwashauri vijana wenzangu na vijana kama nyinyi, watoto wangu, kimbilieni kwa Yesu. Maisha ya wokovu yanalipa kuliko kitu chochote duniani.
Amina, amina mtumishi. Vijana kimbilieni kwa Yesu ndo neno la mwisho tulilozungumza na Boniface Mwakabanje ambaye ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God. Ulikuwa nami Michael Mwakasege, na hatujaishia hapa, tunamtafuta mchungaji wa kanisa hili pia naye aweze kutujuza mali matatu kuhusiana na mgogoro wa kanisa hili na pia kuhusiana na ujenzi wa kanisa hili. Endelea kusalia nasi mwanzo mpaka mwisho.